Nishika, nishika, nishika. Naja. Wa. Wa. Siji. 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 Mimi siji. Woohoo! Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Sio ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Hey! Hey! Nakuangalia. Nakuja. Tum, tum. King of Dampo.
Oh, mchana mweusi.
Jamani, nashukuru bwana, msiba ni watu na watu ndo nyie mmetuunga mkojo, eti mkojo, mmetuunga mkono sawa, eh? Mwanzo wa msiba mpaka sasa hivi msiba ni watu na watu ndo nyie. Msiba umefana kwelikweli, msiba umedamshi, wakula wamekula, watoto wa uswahilini mpaka wamebeba wali kwenye mashati. Du jamani, ndio nini bwana, mtandio kikoi, acha kuleta mambo ya kijinga bwana, sisi tuko kwenye vikao hapa. Sawa jamani, nimeenjoy msiba pambe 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 tena. Watu wameenjoy kweli kweli, lakini sasa hichi ni kikao cha mwisho cha wanandugu. Sawa jamani, eh? Ehe, nikasema niwaite, niwaitishe kikao, niwajulishe. Tumeshamaliza kuzika, kwa hiyo mimi mnayeniona hapa nitakuwa msimamizi wa familia ya marehemu. Mali zote za marehemu nitazisimamia mimi, sawa? Hati ya nyumba, kadi ya benki na vitu vingine vyote nitasimamia mimi. Swadida kabisa. Marhaba. Haya, kulikoni? Mbona unanyosha mkono?
Kwanza mimi nina wazo.
Una wazo? Sungenda wazo hili ukatulie. Una wazo, kumbe wewe tajiri, mwenzetu ana wazo. Eh?
Na wazo kuhusu masuala kifo cha marehemu kakangu. Alivyokuwa mzima ulikuwa wapi?
Ah, mimi nilikuwepo. Sema udugu, bwana, udugu sio lazima kutembeleana. Udugu hata mkiwa mna chati kidogo bwana, sawa, una tap tap screen, una share live, mna chati chati, mnaongea, huo nao udugu.
Asa hivi kafa ndo anajifanya kimbelembele cha kuja, si ndio? Na ndio maana kakangu alivyokuwa ndani mule, wale walivyoingia kakangu kakataa kunyooka kwa ajili yako. Na mimi na wasiwasi wewe, sio bure. Inawezekana wewe kamuua kakangu wewe.
Wewe bwana wewe, shika mdomo wako, tuheshimiane wewe kitufe.
Jamani, shida ni nini? Ili ni mipango ya Mungu na mipango ya Mungu haina makosa. Cha msingi ninachokiona hapa ni kumwomba Mungu, kwa sababu wote tunamtumainia Mungu, kumwombea ili safari yake iwe nzuri. Sioni sababu ya msingi malumbano, hivyo tu.
Hilo swala zuri. Sawa jamani, tumwombeni Mungu marehemu swaiba wetu swahaba kabisa aende salama. Sawa, mimi ya watoto na mali na nini nitasimamia mwenyewe, nataka ubavu. Sawa jamani.
Mzee, Samahani mzee wangu.
Bila samahani kijana wangu, mwanangu mpendwa.
Sasa hivi mimi ni mtu mzima sasa. Na tangu wakati wa mzee wangu hata mama yetu sisi tuliishi maisha ya furaha sana. Ukiwa haupo wewe, labda shangazi mara kadhaa ndo nilikuwa namuona. Lakini swala la kutuambia sasa hivi mali zetu wewe ndio usimamie, hiyo haiwezekani.
Ndio.
Maisha yamebadilika jamani, maisha yamebadilika. Mtoto mdogo ushaanza kuotaota vindevu viwili vitatu ndo unajiona umekuwa. Mimi natoa wazo hapa, nataka niwasaidie, nisimamie mali, unajifanya unankolomea. Unankolomea wewe, unajua kukoloma. Basi na mimi nakukolomea.
Mzee, we
Basi unankolomea, nakukolomea na mimi. Sote ujinga.
nisikilize, sikiliza. Hiki kikao kisije kikaharibu hii amani ambayo sisi tunayo. Naomba uondoke.
Nani ondoki? Mimi siondoki. Siondoki, niko kwa wanangu.
Naomba uondoke.
Mimi nishakuwa mlisi, niko kwa wanangu. Nyinyi wanangu na walisi mpaka mtakapojitambua.
Ondoka nimekwambia.
Baba, ngoja, ngoja, ngoja. Amani tu, amani, amani, amani. Kilasi. Ngoja, ngoja. Naondoka. Sawa baba, naondoka.
Wewe vipi?
Family life. Naondoka baba, naondoka. Si mnataka niondoke? Kwa hiyo baba wewe unataka kunipiga mie. Au unataka kunipiga mie na stuli, unataka unitoe vibagia, unitoe vilungu, vichochori, eh?
Naomba ondoka bwana.
Unataka unitoe visambusa baba. Eh? Sawa. Sawa, nitaondoka. Nitaondoka, sawa. Nitaondoka. Nitaondoka. Au kumwagia lazi. Namwagia lazi. Namwagia lazi. Namwagia lazi. Namwagia lazi. Nitamwagia lazi. Namwagia lazi hapa, naacha mikengele inaning'inia walu unakuwa chizi wewe. Bwana, mambo ya kijinga, mpisheni bana mimi. Mpisheni, tokeni mabwege. Ndio mambo ya kijinga.
Kilio,
Sipendi mimi.
kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea.
Mume wangu, nakuja sasa hivi sawa? Daktari mara moja eh?
Oh, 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 oh. Wabaya
Sasa njoo ngate sikio kidogo. Sasa hili zizi lishaingia luba, sawa eh? Sawa. Hapa cha kufanya tupambane na huyo kaka yao. Anajifanya yeye anajua kushikilia familia, anajifanya yeye kijogoo anakoloma. Mimi naweza nikamfanyia chochote hata jogoo asiwike. Yesu alijifanya jogoo, atajua ajui. Sawa? Tunadili naye. Sawa? Umeona? Hichi hakikisha unaenda kufukia sehemu. Ukishafukia hiyo sehemu, hakikisha anapita. Akipita akiinuka tu analo. Sawa? Anakuwa hana ujanja yoyote. Sawa? Tuanze kupambana naye huyo. Hao wengine mimi nawamudu. Family life.
Usijali mkuu.
Sawa?
Sawa.
kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya.
Jamani, kwa sababu leo kapika mwanaume, mle hivyo hivyo, wali kama ugali kama wali. Sawa. Sawa Safina. Pokea, pokea mdogo. Hiki leo chakula cha kibaba hiki. Ah. Umalize hicho leo. Najua wewe ni mvivu kula. Na nimekutega makusudi. Ah. Yaani ugali kama wali amepika mwanaume. Naomba tule wadogo zangu tufurahi. Sawa. Safina, Neila na Leila, msiwe hivyo wadogo zangu. Sawa eh? Naomba msiwe hivyo hata kidogo. Mungu yeye ndo aliyeumba dunia na akaandaa mpango maalum wa kuishi. Kuna muda hata sisi itafika wakati wetu tutaondoka. Na tukumbuke pia hata baba alikuwa na baba yake, lakini kuna wakati ulifika aliondoka. Baba yetu hakukata tamaa na wala hakuvunjika moyo, alisimama akapambana, akaweza kututunza sisi, na hatimaye na sisi leo hii tunaweza kusimama, tuna nguvu, tuna maarifa, tuna akili. Hata mimi nikikumbuka na nikitazama hivi vitu viwili hapa, namkumbuka sana baba yangu na mama yangu, lakini haina jinsi. Sawa wadogo zangu, sawa eh? Mimi kaka yenu nipo, nitasimama upande wenu wakati wote na nitapambania haki zenu, hata mmoja hawezi kuonewa. Sawa, mmenielewa vizuri? Kwa hiyo naomba tuwe na furaha, tuenjoy, tutabasamu. Hata huko alipo baba yetu pia atawekwa sehemu ya furaha, atafurahi, ataenjoy, atatabasamu. Sawa eh? Sawa sawa, Safina. Safina. Haya basi tuombe, tuombeni ili tuweze kula. Sawa eh?
Tuombe, tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu, hii ni jioni njema kwetu. Tunaomba tutie nguvu, ukitie baraka chakula hiki, ukifanya kitupe nguvu, kitupe uvumilivu, tuweze kuvumilia na tuweze kuvuka katika kipindi hiki kigumu kwa upande wetu. E Mungu, wajalie wadogo zangu moyo wa uvumilivu, wa ustimilivu, moyo mgumu unaoweza kushinda vita. Naamini kwa nguvu zako wewe ndio umeamua na wewe unajua hatima yetu. E Mungu, tusaidie chakula hiki kiwe na baraka zilizotoka kwako. Amin. Tufumbue macho. Haya, tule sasa. Sawa?
Ngongo ya ngongo kwetu sangala, ngongo ya ngongo kwetu sangara, ngongo ya ngongo.
Leo nimevurugwa. Kuna watu wamenivuruga sana, wamenicheka, wamenisema mpaka nimeumia moyoni. Hapa nimenuna, imenizalilisha hadharani. Hey, wewe mbona kuja ghafla? Utanitisha mimi na presha mwenzio. Ukija uje na taarifa, unakuja ghafla tu kama ushuzi. Komwe kaa Nandi, kwani unachelewa kwenye vikao?
Naomba samahani mkuu.
Usirudie tena. Kazi yangu nilokupa umeifanya.
Imeenda salama mkuu wangu.
Safi sana, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wewe nakuamini. Katika wanga wanaoistahili tuzo, wewe nitakupa tuzo. Nitakupa mguu wa mtoto. Ushawahi kupewa mguu wa mtoto hiyo? Nitakupa mguu wa mtoto uhangaike nao, tuzo hiyo. Nimefurahi sana, walionivuruga leo watajuta. Na hii furaha yangu nataka nimalizie kwa wananzengo. Kila mchawi hapa leo nampa mtaa mmoja mmoja akahangaike nao, akawawangie, akawaminye. We Cheupe Dawa, wewe utakwenda Mloganzila. Huko Mloganzila ukawasumbue sumbue, nenda kawape kiminyo usiku huu wasilale wahangaike, sawa? Mchawi Mamba, wewe nitakupa Bonyokwa, ukahangaike na Bonyokwa. Hakikisha mtaa wa Bonyokwa wote wanapata shida leo, ukawawangie, ukawasotee sotee, wasilale. Sisi furaha yetu kuona watu hawakai kwa amani ni kuwalongalonga, kuwawangia. We Kibonge, Mbona umekaa lojolojo?
Hakuna udugu wangu.
Udugu wako nani wewe? Mtoto wa kiume kaza, nani udugu wako? Jishikilie wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe nakupeleka Mapinga. Hakikisha Mapinga leo hawalali, ni mwendo wa kuwapelekea moto, ukawawangie ukawapige pige chale, wakiamka asubuhi wajikute wana michale kama yote.
Haya udugu wangu, sawa udugu wangu, sawa udugu wangu. Nilikuwa naombi udugu wangu.
Ombi gani?
Naomba nikabidhi mita miwili kwa heshima yako udugu wangu.
Efu, utakuja kuniaibisha wewe, mwanga mgeni wewe, Lena njuka, alafu unataka mitaa miwili, unawashwa eh? Unaamua kukunwa, yatakukuta kukukuta.
Mkuu. Hapana mkuu.
Chevu utaliponza kalio, kuwa makini. Tipwa tipwa tukunyema kitufe. Wewe nakupeleka bichi Kidimbwi. Hakikisha bichi Kidimbwi kuna watu wanakesha walali kama popo, lakini angalia mijitu inayozima. Hakikisha wale wanaozima wamelewa, unawawangia, unawapa mateso, unawapa kiminyo. Alafu acha ujinga, Wewe tumekupa kazi ya kuanga, sio kazi ya kuiba. Juzi umeenda umemuibia mtu kazima, umeiba iPhone 15. Mwanga gani unaiba wewe wa kumiliki iPhone 15? Mimi mkuu wenu namiliki kitochi, unamiliki iPhone 15, sidharau hizo. Hatutaki wizi. Wewe kazi yangu endelea kuifanya hiyo kazi ukaifanye. Wamenizalilisha sana, wamenipa mateso, hawajui kama mimi ni shetani jitu la motoni. Nina roho mbaya kweli kweli. Hakikisha unawapa kiminyo usiku wasilale. Haya.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage yako jikoni nishayapika. Nangojea sukari ya bwana haijafika. Wevumilia kijani usije nitonesha kidonda. Sijakitia dawa, kidonda, sijakitia dawa. Yaani Dar es Salaam ukiwa na kazi kidogo tu unakaa una enjoy, unakula unachokitaka, hakusumbui mtu kabisa, hakusumbui mtu. Sasa nasemaje majirani, nyinyi mmezoea kupendeza peke yenu. Sikukuu ya Krismasi lazima mimi niwake, nipendeze, ning'ae. Sema vizuri. Na hakika hakuna yeyote atakayenishinda mtaa huu. Mimi ndio nitakayependeza peke yangu. Hakuna mtu yeyote atakayenishinda. Kula leki. Nimenunua shati ya mtoko. Chezea shati wewe. Shati. Eh? Bukta yake iko wapi tena? Mbona umeacha ndani? Eh? Eh? Wewe! Wewe! Shati! Wewe shati! Wewe! Shati jamani! Jamani shati! Jamani shati! Shati jamani! Shati! Shati liko wapi jamani? Shati yangu! Shati! Shati! Krismasi hamna tena. Krismasi hamna. Krismasi hamna. Shati! Shati! Shati!
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea.
Enda kumlaga, enda kumlaga, enda kumlaga, enda kumlaga, enda kumlaga.
Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Wanafunzi wi wa kama ambavyo mnajua leo ni siku ya kuenjoy, siku ya kuburudika, siku ya kuonyesha vipaji vyenu. Kwa hiyo kama una kipaji, make sure ukija hapa mbele waonyeshe wenzio, wafurahi, waenjoy.
Madamu kabata kuendelea mbele kusikiliza wamende, achana mwenyewe kwanza nionyeshe kipaji changu.
Okay. Kama mnavyomjua mwalimu wenu hapa, sometime mkorofi, sometime anawachekesha. Mnaweza mkampa nafasi akawaonyesha.
Hapo ndio nilipotaka hapo. Sasa mwenda kutikisa hips kidogo, nsikie.
Ndo mwalimu wenu huyo, sometime mkorofi, sometime ndo kama hivyo anawafurahisha.
Hebu nitilieni kwanza hilo. Ntatia vibuno ba.
Mimi hapa jamani, kwanza mambo zenu. Na mimi pia nina kipaji cha kuigiza, naombeni sapoti yenu.
Jamani, msikilizeni mwenzenu na muangalie anapoigiza.
We nani? Kwa nini umeniita hapa? Alafu pia sikuoni. Jitokeze! Jitokeze nimesema.
Wewe ni nani?
Jamani, pigeni makofi, amefanya vizuri. Safina, Safina, Safina,
Madamu, hivi kuna igizo linaendelea au kuna jambo lingine hapo chini?
Safina, Safina,
Hebu nyinyi huko, hebu mwineni huyu.
Safina,
Mwacheni.
Safina, unanisikia? Safina.
Hebu mbebeni chapu huyu mpeleke ofisini huko.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya.
Shangazi.
We bibi, ina maana njia yote hiyo huioni? Yaani kutoka kule mpaka uje umsukume shangazi yetu huku. Nyinyi ndio mnaofanya sisi vijana wadogo tuonekane hatuna adabu. Sikiliza, jiheshimu mwenyewe. Nitakupiga.
Sikia we kijana, kila mchana unaouona usifikiri una nuru. Mchana mwingine ni mchana mweusi.